Maftah ametuambia kwamba mapinduzi haya hayatoishia Mtwara mjini. Amesema yataendelea nchi nzima, bandika bandua. Sasa mimi niseme hiki kinachoanza leo Mtwara mjini ni mapinduzi ya kisiasa kusini, ambayo mimi nayapa awamu tatu. Awamu ya kwanza, sisi akina Ado na wengine tulikwenda katika chama cha ACT Wazalendo. Sisi ni vijana wa kusini, tukachagua jahazi ACT Wazalendo. Awamu ya pili akina Mchinjita hawa, baada ya tamko la Maalim Seif, wakashusha Tanga, wakapandisha Tanga. Awamu ya pili ya mapinduzi. Awamu ya tatu ambayo ndugu yangu Maftah iwe awamu ya mwisho, ni awamu ya Maftah na Chuma kujiunga na ACT Wazalendo. Maana yake tunakuwa tumeunganisha nguvu zote hizi, tunakwenda kuikomboa kusini, tunakwenda kuikomboa Tanzania. Wanachama walioandikishwa na kadi zao zimekuja katika kipindi hiki kifupi, walomfuata Maftah idadi yao ni 2567. Waandishi, hii namba mwishike vizuri, 2567. Ndani kumejaa watu, wengine nje hawana pa kukaa. Hayo ni mapinduzi ya kisiasa. Katika awamu hii ya tatu na ya mwisho ya mapinduzi ya kisiasa kusini, tumfuate kila mtu. Wengine wapo CUF, tuongee nao bila matusi ili mnielewe vizuri, kama alivyofanya Maftah. Ametukanwa sana kipindi hiki. Watu hawafuatwi kwa matusi. Tuwaelimishe kwamba tuna ajenda yetu kusini, na kazi hiyo tunamwachia Maftah na Chuma. Atakuja kunijibu kwenye hotuba yake kama yuko tayari kwa kazi hiyo. Aende kila kata, kila kijiji, kila wilaya, kila mkoa kusini, tumalizie awamu ya tatu ya ukombozi. Wengine wapo Chadema, ni haki yao ya kidemokrasia. Tuongeeni nao kwa utulivu kwamba kusini ajenda yetu sasa ni ACT Wazalendo. Wengine wako CCM, chama kinachotumaliza kusini. Tusiwatukane nao, kuna lugha yao ya kuzungumza nao, waje ACT Wazalendo. Mwaka huu tunakwenda kusafisha safisha. Vita ya Majimaji ilipiganwa kusini, varangati la gesi lilitokea kusini. Tunakwenda kuamsha yale mashetani ya babu zetu akina Kinjeketile Ngwale. Uchaguzi huu ni wa kimapambano. Asanteni sana.